Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa wema wako. Ninakushukuru kwa ajili ya saa ya sauti. Niko tayari kupokea yale ambayo umeniandalia asubuhi ya leo na kuyatenda kwa damu yako. Nimeomba, imekuwa. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Naomba mketi wote. Ninamtukuza Mungu Baba kupata kibali kusimama mbele yako, na ninamtukuza Mungu Baba kwa ajili ya mafundisho ambayo yametangulia kuanzia alfajiri, ambayo yameandaa moyo wako kuweza kumwinua Mheshimiwa Dkt. John Magufuli kwa maombezi, kwa sala na shukrani na dua. Kwa nini tufanye hivyo kwa malango 9? Kuna nini mpaka tufanye hivyo? Kwa nini? Mbona hatujawahi kufanya hivyo kwa muda mrefu hivyo? Nina mambo matano ambayo nimepewa kusema na wewe, ambayo ukishasikiliza na wewe utakubaliana mimi kwamba ni sawa. Heri. Jambo la kwanza kabisa ambalo limesababisha tuweze kuwa na malango 9 ya kumwinua Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, jambo la kwanza ni ule msimamo wake wa kumpeleka kila mtu kwa aliyemuumba. Msimamo wake wa kupeleka wananchi wote kwa aliyewaumba. Kuna ugonjwa umetokea, umeuona, umeusikia, ambao umesababisha wengi wa uabudu. Lakini yeye amekataa tusiabudu ugonjwa, tumwabudu Mungu Baba. Kupitia vyombo vya habari utakuwa umeona kwamba kuna mataifa mengine wamewacharaza viboko walioonekana kwenye nyumba za ibada. Lakini wewe badala ya kucharazwa viboko umehimizwa uende kuabudu. Sasa mimi kwa ufahamu nilionao, mtu wa namna hii huwa hapendwi na dunia. Ni sawa sio sawa? Hata kama hawatajitokeza waziwazi, lakini wa namna hiyo huwa dunia haimpendi. Sasa wewe mwenye akili na ufahamu ambaye una mamlaka ya kulipua falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, lazima umuinue. Maana kitabu kinasema katika Efeso 3:10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu Baba iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka. Lakini pia katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kitabu kinasema kabla ya dua, ya sala, ya maombi na maombezi na shukrani, tuinue watu wote, lakini hasa walioko wapi? Kwenye madaraka, ili tupate nini? Amani na utulivu. Heri, ninaomba kuhani nisomee Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Tutakutana na mfalme Yehoshafat ambaye alivamiwa na mataifa matatu yenye nguvu wakati yeye ni taifa dogo. Akaita watu wake wote, sawa, wote wakaja, akiwa anatafuta anzie wapi katika kuhutubia. Katikati ya ile kusanyiko ikasikika sauti ya nabii ikisema, enyi Yuda na ewe mfalme Yehoshafat, msiogope, vita hii sio ya kwenu. Hebu tusomee hapo wasikie.
Nyakati wa pili 20 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasan Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Mungu Baba. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Mungu Baba, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Mungu Baba. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Mungu Baba mbele ya ua mpya. Akasema, E Mungu Baba, Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu Baba mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu Baba, uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu na tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wana mlima Seiri, ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturidhisha. E Mungu Baba, je, hutahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu ya kutazama yatazama kwako.
Sawa.
Wakasimama Yuda wote mbele za Mungu Baba pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yayaeli mwana wa Matani Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Mungu Baba katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkae Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Mungu Baba awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali vita ni ya Mungu Baba.
Sawa.
Kesho shukeni juu yao, tazameni wanawakwea kwa kuwapandia, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Mungu Baba ulio pamoja nanyi.
Ndio. Sawa.
Enyi kanisa halisi la Mungu Baba na taifa la Tanzania, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Mungu Baba yu katikati yetu. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi. Hapo ni Rais Magufuli sasa. Wakaanguka mbele za Mungu Baba, Tanzania yote na wote wanaokaa katika miji ya Tanzania wakimsujudia Mungu Baba. Na Walawi na Wakohathi na wana wa Walawi wakasimama wakamsifu Mungu Baba wa kanisa kwa sauti kuu sana. Mstari wa 20. Mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda, enyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu Baba, ndivyo mtakavyothibitika.
Imekuwa. Heri, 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 heri. Kama vile walivyofanya kwa Yehoshafati na Yuda, ndivyo ambavyo baadhi ya mataifa wanamshambulia Rais Magufuli na Tanzania kwamba kwa nini acha ibada iendelee? Si wameandika? Kwani hamjasoma hivyo? Si wamefanya vikao, si mmesikia? Kama walivyofanya kwa taifa hili la Yuda, lilikuwa dogo na Tanzania inaonekana ndogo, na wanaokaa vikao wanaonekana wakubwa. Kuna mataifa kabisa Hayakufunga mipaka, hayasemwi, ila hili linasemwa. Kuna mataifa wana wagonjwa wengi hawasemwi, ila hili linasemwa. Kwa hiyo basi leo Mungu Baba anasema vita hii ni ya kwake. Huyu aliyesimama na Mungu Baba lazima tumuinue, alindwe. Heri ni sawa, sio sawa? Yehoshafat alisema, jamani, tumwamini nabii tufanikiwe, tumwamini Mungu Baba tuthibitike. Na Rais Magufuli hajatupeleka kwa Mungu Baba basi, na hajatupeleka kwenye ibada. Kwa hiyo basi yeye aliweka wale wanaoimba kwa uzuri na nini na utu. Na ndio maana amesema tusiwe na hofu, anataka tuwe na raha kama alivyofanya Yehoshafat. Maana ukiwa na raha, ukiwa unaimba, maadui zako wanageukiana, wanakatana mapanga wao kwa wao. Kwa hiyo basi silaha hapa sisi ni kumwinua asiwe na hofu kama ambavyo ameshaonyesha, awe na moyo mkuu kama ambavyo amekwisha onyesha. Halafu maadui watageukiana, watakatana wao kwa wao, sisi tunaendelea mbele. Ila tusipomuinua atatetereka. Tunatakiwa tumuinue asifanyeje? Asitetereke. Inakubalika haikubaliki? Yehoshafat alishinda hakushinda? Basi na rais huyu na Tanzania tumeshinda. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kile kitendo cha kumpisha Mungu Baba. Ana tabia hiyo. Wote ni mashahidi. Nyie wote hapa ni mashahidi. Anapoapisha waziri yoyote, anapoapisha katibu mkuu yoyote au mkurugenzi yoyote au mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nyie wenyewe huwa mnasikia akisema mtangulizeni Mungu Baba. Maana yake yeye anamuinua aliyetuumba sisi sote. Sasa dunia huwa haipendi. Dunia inapenda anayemuinua mganga, anayeinua mchawi, anayeinua mshirikina, anayeinua mizimu, anayeinua wasoma dua mbaya. Ndio dunia inapenda. Yesu miaka 2000 iliyopita, kilichosababisha wamuwahi kumpeleka msalabani ni ile statement aliyosema mimi naenda kwa Baba. Wakasema la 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 la, anataka kutuletea mduara wa Baba, sisi hatutaki, tunataka mduara wa mwana. Ikabidi wamuwahi msalabani, maana hawataki mduara wa Mungu Baba, hawataki. Heri sasa huyu kabla hawajampeleka msalabani tunawawahi kwa dua na sala na shukrani na maombi na maombezi. Maana hiyo nguvu tunayo, mamlaka hiyo tunayo kutoka kwa Mungu Baba. Sawa? Hiyo sababu ya pili umeielewa? Dunia haitaki anayemtanguliza nani? Mungu Baba. Wanataka anayetanguliza nani? Mganga. Sasa yeye anafanyaga wazi. Jamani, huwa mnasikia au nasikia peke yangu? Hapo sawa. Tena nyie mnakaa mjini na mnaangalia TV, mnatakiwa muelewe zaidi. Heri. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo linasababisha tumzingire kwa shukrani maalum. Imeeleweka? Jambo la tatu, ametuondolea utumwa wa fikra. Ametuondolea nini? Utumwa wa fikra. Maana utumwa physical ulishaondoka, lakini wa fikra ulikuwa bado upo, unaosema hivi hatuwezi kuendelea bila misaada. Heri. Sasa sitasema mengi, lakini hapo nataka nikukumbushe kitabu cha Warumi mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Naomba nisomee tena, halafu nitakufafanulia maana yake nini na yeye amefanya nini kwa mujibu wa mistari hiyo, na kwa nini tumuinue.
Warumi 2:9-10. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Sawa. Maana ya mistari hiyo ni hii hapa, kwamba mtu yoyote duniani hata kama ni mbaya, kama anatoa misaada, anastahili kupata heshima, utukufu na nini na amani. Na taifa hili ni taifa baba, na bara la Afrika ni bara la nuru, na ndio eneo linalopenda kupokea nini? Misaada. Sasa yeye amesema jamani, chapeni kazi, fanyeni kazi. Hapa kazi tu, kuondoa fikra za kusema hatuwezi kuendelea bila nini? Misaada. Sasa wale waliozoea kutoa misaada ili wachukue nyota hawapendi, lazima wakasirike, hata kama hawataandika kwenye gazeti. Kwa hiyo wewe mwenye akili lazima umuinue awe juu ya waovu hawa. Heri, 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 heri aliyerudisha nyota ya taifa baba nyumbani. Wanampenda huyo? Hawawezi kumpenda hata kama hawasemi. Heri. Ukilinganisha mstari huo na Wafilipi 4:16 mpaka 19, mahali ambapo Paulo akiwa Tesalonike, Wafilipi walikuwa wanampelekea misaada, akawaambia hivi, ninachopendezwa nacho, Paulo anasema kwa Wafilipi, sio msaada mlioniletea, nimepokea vitu tele kutoka kwenu, tena harufu ya manukato, na Mungu wangu awajazeni kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa hiyo basi ikawepo misaada mingi na mashirika mengi ya misaada kwa laini ya mistari hiyo. Heri wakawa wanapata utajiri kwa kadiri ya level ya nani? Ya Mungu Baba. Maana aliyetamka pale hawamwangalii Paulo, wanaangalia nani? Mungu Baba. Sasa huyu anayesema jamani fanyeni kazi, hawa wanataka kutufungia ndani ili tusifanye kazi, watampenda? Lazima tumuinue. Unasemaje? Sijasikia sauti. Lazima tumuinue. Mnasemaje? Hapo tumekosea au tuko sahihi? Kama umenielewa nashukuru. Na hakuna utumwa mbaya kama wa fikra. Kwa hiyo anayetuondolea utumwa huo hawawezi kumpenda. Jambo la nne ambalo linasababisha tumuinue bila aibu liko katika Yohana wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 8, ambao unasema hivi: yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana na yuko Mungu Roho. Nafsi tatu hapo za Mungu. Kitabu kinatuonyesha katika Mwanzo 1:2 aliyetangulia kuja juu ya nchi ni Mungu Roho, akazama huko. Na kitabu kinaonyesha aliyekuja wa pili juu ya nchi ni Mungu Mwana katika Mathayo mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 14 ni Mungu Mwana, na yeye wakachukua kila kitu alichokuja nacho. Ambaye alikuwa hajaja ni Mungu Baba. Heri. Lakini katika Wakorinto wa kwanza 15:24 kitabu hicho hicho kinaonyesha kwamba atakuja baada ya akili za mtu kuishia. Sasa akili za mtu zimeisha, amekuja. Heri. Lakini sasa waliotuletea kitabu hicho hawakutufundisha vizuri. Wao walijua atakuja yeye, ila hawakutufundisha vizuri. Na mimi nimewahi kusema hapa, yako mataifa mengi yalijiandaa kumpokea, na kwa kazi waliofanya ya kueneza Injili walijua watampokea wao. Na kwa kweli, kwa kuangalia kwa macho, ukiangalia kazi waliofanya Uingereza ya kutafsiri kitabu cha Kiebrania, cha Kiaramu na Kiyunani kuja kwa lugha inayosemwa na wengi, walistahili wampokee wao.
Ukiangalia kazi ambayo Waamerika wamefanya ya kuhubiri injili kwa satellite, walistahili wampokee wao. Ukiangalia kazi waliofanya Sweden ya kupokea injili kutoka Mashariki ya Kati, baada tu ya miaka 8 wakaenda kila mahali, walistahili wampokee wao. Ukienda New Zealand kuna mji unaitwa Jesus Christ. Kuonyesha kwamba kabisa wao walikuwa wamejiandaa kumpokea. Ukienda Australia kuna mzee aliandika kile kitabu kinaitwa Fimbo ya Mchungaji, ni kikubwa kama Biblia. Walistahili wampokee wao. Mnanielewa? Ukienda Asia kuna mzee mmoja anaitwa Dr. Yonggi Cho, ana kanisa kubwa, wanaingia milioni 1 kwenye ibada moja. Walistahili wampokee wao. Ukienda Nigeria wako wahubiri wakubwa mnawajua, na nyewe mnawaangalia kwa chati nyumbani kwenu mkifika kila wakati. Heri, heri, heri. Ukienda South Africa utakuta wahubiri wakubwa wapo. Sasa ukiwaambia ameshukia Tanzania, wanashika mdomo, wanasema jamani, wapi na wapi mambo haya? Wanapata shida. Heri. Kwa hiyo wanaona afadhali walete corona iwatikise tikise kidogo, waone ni kweli au sio kweli. Wakishaona hamfi, wanaanza kusema inawezekana ni kweli. Heri, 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 heri. Kwa hiyo huyu aliyekazana kusema atupeleke kwa Mungu Baba, tumuinue tusimuinue huyu jamani? Hapo kuna upendeleo kweli hapo jamani? Tena hajaficha, ameweka wazi. Na sisi tunamuombea bila kificho, sio chumbani, wazi kwa wazi. Unasemaje hapo? Kwa hiyo basi kazi anazofanya zimethibitisha kabisa huo moyo wa Mungu Baba uko ndani yake. Hakuna swali. Na kila kitendo cha kuwa na nguvu ya kusema kweli kinaonyesha kabisa huyo moyo wa Mungu Baba uko ndani yake. Heri. Na kile kitendo cha kusema moyo, kuishi nini? Moyo. Kile kinaonyesha kweli ni kweli kabisa Mungu Baba yuko ndani yake. Kwa hiyo huyu lazima tumuinue bila woga, bila wasiwasi. Heri, heri, heri. Wewe unayenisikiliza unasemaje wewe? Ni sahihi au nimekosea? Jambo la tano, naomba unisikilize kwa makini kuliko yote. Nasema na mimi, attention please. Pens down. Nisikilizeni. Heri. Mimi najua Watanzania asilimia 99.9 wanampenda. Sawa? Na mimi najua Waafrika wengi wanaomjua wanafanyaje? Wanampenda. Mnakumbuka kipindi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda Misri, binti wa Kiarabu alichora picha ya nani? Ya Rais Magufuli, akampa akamletea. Sio upendo wa Waafrika huo? Na mimi najua wazungu wengi na Waamerika na Waasia pia wanafanyaje? Wanampenda. Lakini kuna shida moja. Wote wanaompenda ufahamu wao umeishia kwa mwana, haujafika kwa Mungu Baba. Sasa ukimwombea Rais Magufuli kwa jina la mwana, utaishia kulaumu. Ngoja nifafanue. Kitabu cha Daniel 7 kinaonyesha wanyama wangapi? Wanne. Kinaonyesha vizazi vingapi? Vinne. Na baadaye katika Daniel 7:22 ndio anaonekana mzee wa siku anakuja baada ya wote kushindwa, halafu anaingia kati baada ya awamu ya ngapi? Ya tano.
Sasa taifa hili ni taifa baba. Awamu ya kwanza iliyoongozwa na Mheshimiwa Mwalimu Nyerere ilikuwa ya Nabii Musa. Awamu ya pili iliyoongozwa na Mheshimiwa Alhaji Mwinyi ilikuwa ya Nabii Elia Mtishbi. Awamu ya tatu iliyoongozwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ilikuwa ya Yesu. Awamu ya nne iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ilikuwa ya nabii wa mwisho Elia Adam wa pili. Hii ya Mheshimiwa Dr. Magufuli ni awamu ya Mungu Baba. Kwa mujibu wa kitabu cha Daniel 7. Kwa hiyo ukimwombea kwa level ya mwana hujibiwi. Maana wanajimu wanaoleta shida wako juu ya mwana. Corona nayo imetengenezwa kwa level ya juu ya wanajimu ya nafsi ya moyo. Kwa hiyo unatakiwa umuombee kwa jina la Mungu Baba aliyeko juu ya wote. Sasa kwa kuwa tumejitambua kwamba sisi ni uzao wa Mungu Baba, tumeinua malango 9 awe salama. Uko na mimi au umesinzia? Hata wewe unayenisikiliza uko kwenye TV uelewe hiki. Sio ujanja wa falsafa huu, wala sio ujanja wa psychology, wala huu sio ujanja wa theology. Ni kweli tupu. Kwa hiyo basi, kama unampenda Rais Dr. John Magufuli, muombee kwa jina la Mungu Baba aliyekuwepo kabla ya chochote. Hii sio kutafuta umaarufu. Hapana. Mimi sihitaji kusifiwa na yeyote. Mungu Baba akinisifia imetosha. Heri, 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 heri. Kwa hiyo wewe unayempenda umuombee kwa jina la Mungu Baba. Ilishaandikwa muda mrefu, sio mambo ya kutunga haya. Yesu alishasema ufalme wa Mungu Baba utaondoka Mashariki ya Kati kwenda taifa lingine. Taifa lenyewe ni hili hapa. Mimi nimekuwa nikiandika kwenye makala ya magazeti, sio ujinga ule. Nataka wote wafunguke. Nimehubiri mwaka mzima kwenye Star TV live ili waone. Sio kujikomba, ni kweli tupu. Wala sio kutafuta kuwashinda wengine, hapana. Bali nimepewa kusema kweli, lazima niseme kweli. Ukitaka kumuinua Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, kwa kuwa ni wa awamu ya ngapi? Ya tano. Baada ya mzee wa siku ndio na yeye akatinga. Lazima muombee baada ya hapo. Sawa? Sasa nakuuliza, mzee wa siku kwenye kitabu yupo hayupo? Na alipoingia ndo kanisa likashinda, lakini kabla ya pale alikuwa anashindwa. Alipoingia mzee wa siku ndipo watendao kwa haki wawe kanisani au wawe kwenye jamii. Kitabu kinasema wakashinda, lakini kabla ya hapo walikuwa wanaliwa na chui, wanaliwa na simba, wanaliwa na nani tena? Ehe, na dubu na mnyama asiyeeleweka. Mnakataa nini sasa? Nimekosea au niko sawa? Aya, sasa heri, mimi najua hoja umeshaipokea.
Hapa kilichobaki ni kusimama na kuinua sauti. Simama sasa tushukuru.
Yupo ndani yangu, yupo katikati yetu, anatawala na sisi, anamiliki kwangu. Ima yupo Mungu Baba,
Yupo ndani yangu,
yupo.
yupo katikati yetu,
Ima tena yupo
yupo ndani yangu,
ndani ya taifa lake,
yupo katikati yetu,
anatawala,
anatawala na sisi, anamiliki kwangu,
anatawala,
anatawala na sisi, anamiliki kwangu,
anatawala,
anatawala na sisi, anamiliki kwangu.
yupo,
Ndani yangu,
yupo ndani ya taifa,
yupo katikati yetu,
yupo Mungu Baba,
yupo ndani yangu,
yupo ndani ya taifa,
yupo katikati yetu,
anatawala,
anatawala na sisi, anamiliki kwangu,
tena anatawala.
anatawala na sisi, anamiliki kwangu.
Imekuwa hiyo. Hiyo imetiki mpaka kwenye sakafu ya moyo hiyo. Yaani hata kama we ni mbishi namna gani lazima ukubali hiyo. Heri. Sasa hebu tumshukuru Mungu Baba kwanza kwa matunda, alafu ndio tumuinue.
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Wewe
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote.
Tanzania,
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote.
wewe
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote.
Tanzania,
Wewe ndiwe chanzo cha baraka
Kwa nini leo wamechukia? Kumbe yote yako kwenye kitabu. Sasa walificha, leo imewekwa wazi. Heri, heri, heri. Naomba nikuulize, kama wewe ndio ungechaguliwa na Mungu Baba, ungenyamaza? Asemeni. Sasa heri. Sasa kitabu kinasema, kinaruhusu sisi kujenga hoja mbele za Mungu Baba. Sawa? Huyu kiongozi huyu ambaye ametupeleka kwa Mungu Baba sisi wote, aguswe? Nauliza, mnaruhusu aguswe? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nyie mnafahamu hata ukisoma kidogo tu, wakati mwingine huwa hupati ujasiri hata wa kuombea chakula ukiwa mbele ya wakubwa wenzako. Kuogopa tu sitwe mshamba. Ni sawa sio sawa? Heri, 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 heri. Acha wote waliokuwa kuzimu watoke wote, waishi wote. Sawa sawa. Acha wote watoke, wote watoke, wote watoke.
Wimbo baraka kwa mataifa yote, wewe ndiwe chanzo cha baraka mataifa.
Kwa mataifa yote.
Wewe,
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote.
wewe
Wewe ndiwe chanzo cha baraka kwa mataifa yote.
Tanzania, Tanzania,
Tanzania,
Imekuwa heri. Sasa hii ni harufu ya manukato, tunaipeleka mbele za Mungu Baba ili ajue kabisa kwamba tumemwelewa. Heri, ajue kabisa tumefanyaje? Tumemwelewa. Maana haikuwahi kutokea kabisa mwenye nafasi akasubutu kumthibitisha Mungu Baba kwamba anaweza. Sasa kwa kuwa Mungu Baba amempata, amfiche yeye mwenyewe. Amfiche yeye mwenyewe. Kwa hiyo nataka kwanza tushukuru sisi, kwa sababu kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 kinasema twende malangoni mwa Mungu Baba. Kwa nini? Kwa barabara ya shukurani, tumshukuru Mungu Baba kutupatia kiongozi ambaye amebeba moyo wake. Tuanzie hapo. Naomba kila mmoja apaze sauti yeye mwenyewe ashukuru. Mungu Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Tunakushukuru kwa kutupatia kiongozi anayekupenda wewe, anayekuonyesha wazi wazi, anayeonyesha hadharani mbele ya wananchi wake ya kwamba anakupenda, anakuheshimu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tunakupigia makofi, tunakushangilia kwa kutupatia kiongozi mzuri kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Jambo la pili, nilikuwa nawaambia wengine jana, nikasema kwa nafasi yangu mimi ninakula chakula cha siku. Kwenye friji huwezi kukuta cha kesho wala cha kesho kutwa. Sasa kama mimi niko hivi, ina maana Watanzania wengi ni zaidi. Ni sawa sio sawa? Kama tungefungiwa ndani, niambieni wangapi wangesurvive kwa malango 7 tu? Sasa tushukuru tusishukuru hapo? Naona hamtamki, tushukuru tusishukuru? Sasa naomba tushukuru. Naomba tushukuru. Hasa kwa wale ambao mmewahi kuona taifa mojawapo sintalitaja wakitupa fedha barabarani kwa kuwa ndani hazijawasaidia. Sawa? Tushukuru kwa kuwa hatujafungiwa ndani. Tunakiongoza naye amini kwamba Mungu Baba yuko juu ya kila kitu. Tushukuru. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda mno kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya kutupa kiongozi ambaye hajatufungia ndani. Anajua kabisa wewe uko juu ya corona, unaweza kila kitu. Tunakupigia makofi ya kushangilia kwa ajili haya uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Heri. Jambo la tatu, tushukuru kwa sababu Mungu Baba amepata kao ndani ya taifa. Amepata nini? Kao. Kwa sababu katika majira zote swali lake kubwa alikuwa akijiuliza, akija atakaa kwa nani? Sasa sio tu kwamba yuko ndani ya kanisa, yuko pia ndani ya taifa. Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa. Tushukuru kwa Mungu Baba kupata kiongozi ambaye anakaa ndani yake. Sawa? Sawa. Hebu shukuru. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa ajili haya Unayozidi kuyatenda. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe Baba uliyetupa kiongozi, na ni wewe ambaye umepata mahali pa kuishi, si tu ndani ya kanisa bali ndani ya taifa pia. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunakupigia makofi ya shangwe kwa kupata kao ndani ya taifa kwa damu yako imekuwa kubwa. Sasa tunajenga hoja kwamba yeye Mungu Baba ambaye ni mkuu kuliko nafsi ya moyo, ambaye ni mkuu kuliko ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu mbinguni, ambaye ni mkuu kuliko waliotumwa, ambaye ni mkuu kuliko mapepo na majini na vinyemkera, ambaye ni mkuu kuliko waganga na wachawi na washirikina na wanga na walozi. Yeye Mungu Baba ambaye ni mkuu kuliko nuclear, yeye Mungu Baba ambaye ni mkuu kuliko vifaru, yeye Mungu Baba ambaye ni mkuu kuliko silaha zote za moto, alimjua tangu akiwa wapi? Amfiche wasimuone wabaya. Afanyeje? Amfiche wabaya wasimuone. Kama upo unaokataa utatandikwa. Kama upo unayekataa utatandikwa. Maana sasa Mungu Baba anataka kufanya kazi. Heri, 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 heri. Sasa tushukuru kwa pamoja. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kibali ambacho umetupa wewe mwenyewe kumwinua Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa malango 9, tukiwa mbele ya jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, tukiwa mbele ya watu wote zaidi ya bilioni 7, tukiwa mbele ya sayari zote, tukiwa mbele ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, tukiwa mbele ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mbele ya weupe, weusi na wekundu, tukiwa mbele ya equator, Capricorn, Cancer, longitudo, latitudo, tukiwa mbele ya koo, kabila, lugha na jamaa zote, mbele ya wasomi na ambao hawajasoma, mbele ya nukta, sekunde, dakika, masaa, malango, miezi, miaka na umilele wote, tunamleta mbele zako Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake, watoto wake wote, tunaleta serikali yake yote, tunaleta taifa ulilompa kuongoza, tunaleta uhalisia wote. Kuanzia sasa umwinue wewe mwenyewe, umfiche wewe mwenyewe mahali ambapo unapajua wewe, mahali ambapo wabaya wanaokuchukia hawawezi kufika, maana anatenda yale ambayo ulitamani yafanyike muda mrefu. Anasema kweli ambayo ulitaka isemwe kila wakati, lakini majira haikuruhusu. Anaishi moyo wako wewe, anatetea wanyonge, na wewe ulisema yeyote anayemsaidia maskini anakukopesha wewe, na tunajua wewe huwezi kudaiwa, unalipa kila wakati. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunajenga hoja. Amekupokea, anaruhusu ukae ndani yako, amekubali tukuabudu wewe bila wasiwasi, bila shida ya aina yoyote. Anakutaja wewe kila mahali bila kuogopa yeyote. Asubuhi ya leo tunajenga hoja, umtunze, umlinde, umfunike, umfiche yeye, kanisa wake, watoto wake, kazi zake zote ambazo ni zako wewe, ofisi yake, vyakula anavyokula tunavigeuza kuwa wewe mwenyewe, vinywaji anavyokunywa tunavigeuza kuwa wewe mwenyewe, nyumba anayoishi tunaigeuza kuwa wewe mwenyewe, gari na ndege anayo Tumia tunaigeuza kuwa wewe mwenyewe. Mavazi anayovaa tunayageuza kuwa wewe mwenyewe. Waliomzunguka wote tunawageuza kuwa wewe mwenyewe. Wabaya wote uwaweke wazi wazi, waonekane kuanzia sasa hivi. Na wewe tunakukabidhi hao wabaya, uwashughulikie wewe mwenyewe kuanzia sasa hivi. Tunatamka mbele ya watu wote, hatutaki kusikia jambo lolote baya kinyume na rais, kwa damu ya Mungu Baba imekuwa. Heri kama yupo aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba amguse. Umesikia nilichosema? Kama yupo aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba afanyeje? Amguse. Lakini kama hayupo, na najua hayupo aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba, hakuna wa kumgusa. Mmebarikiwa kuliko wote, mfanikiwe. Leo ni lango la 4, tunaendelea mpaka la 9. Heri
Basi ndio kitendea kazi. Sema wote, Mungu Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa ajili ya malango 9 ya kumuinua kiongozi wetu Rais Dr. John Joseph Magufuli. Asante Mungu Baba kwa ajili ya faida kubwa kabisa ambazo umetupa. Asante Mungu Baba kwa kuwa taifa sasa hivi limekuwa juu, kwa kuwa umeamua kuliinua wewe mwenyewe kwa ajili ya haki, na haki imeinua ili taifa kwa damu yako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kuwa kanisa nalo umeliinua juu sana kwa damu yako. Asante kwa ajili ya hichi kitendea kazi ambacho nimeinua asubuhi ya leo. Naondoka na majeshi ya kuinua wenye haki, na mimi niwainue wenye haki, niwainue wengine kwa shukrani, niinue wengine kwa matunda, kwa damu ya Mungu Baba, ya kwamba sasa hivi na mimi nainuliwa kila eneo katika uzalishaji wangu wote kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
imekuwa mmebarikiwa wote wote wote, mmebarikiwa.